Naomba mtasimama sasa, yaani leo itabidi hivyo tu. Mtasimama tuanze na zoezi letu la zawadi, na kwa upendeleo kabisa naomba ianze parishi. Ili haya matawi yatakuja afuate parishi yakishatoka. Amina. Amina. Naomba wataanza kuleta zawadi parishi ya Ilembo. Parishi ya Ilembo, karibuni kwa zawadi. Karibuni kwa zawadi. Karibuni watumishi wa Mungu muwasilishe zawadi yenu kutoka parishi ya Ilembo. Wanakuja taratibu, hao ni viongozi mahiri wa parishi.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni viongozi ambao tunaunda parishi ya Ilembo. Amen. Tunatoa zawadi yetu. Amen.
Amina. Amina. Karibuni tawi la Ilembo, tawi la Ilembo kwa zawadi. Amina. Barikiwe sana watumishi wa Mungu. Mtanisamehe kidogo meza kuu. Maana naomba tu nifanye hivyo, hata kama sio itifaki inikubali, itabidi niwe hivyo. Haya. Majirani wazuri wenye upendo wa kweli wanakuja kumtunza jirani yao, na hii ni kwa sababu wanaishi naye vizuri. Mungu.
Zawadi yako. Haya, ni mwakilishi wa mchungaji Ngota. Karibu. Asante. Kanisa la FPC Kavalioa, karibuni kwa zawadi yenu, huku kanisa la FPC Sayuni mkijiandaa, huku Ushuhuda Kwaya. Samahani kidogo, naomba mama, kuna mtu anataka maelekezo pale. Mama mzee wa kanisa, naomba upeleke pale mama, pale jikoni. Pembeni kidogo pale kuna mama ana shida naye kidogo. Tafadhali mkamsaidie mara moja. Akimaliza kumshauri huyu mama atarudi. Utatoa zawadi yako. Huyo ana shida ya haraka na anataka kwenda. Kwa lazima asaidiwe ili mama aende, mama arudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Kanisa la FPC Sayuni mmeshatoa? Sayuni tayari. Kavalioa. Kavalioa tayari. Ushuhuda Kwaya karibuni. Jamani, sisi watumishi huwa tuko tayari wakati unaofaa na usiofaa. Kwaya Bwana.
Umewachukia ndugu zako, mmefarakana, umejengea na chuki na majirani, watoto wako umefukuza.
Yerusalemu kutoka Pefa, karibuni kwa zawadi.
Ukumbukia kuwa sisi sote
Yerusalemu kwaya kutoka Pefa.
Ukumbukia kuwa sisi sote tu watoto wa baba mmoja, yakupasa upendane na watu wote ili utimize maandiko. Yakupasa upendane na watu wote ili utimize maandiko.
Asante, hawa ni Yerusalemu kwaya kutoka Pefa. Wakati huo Paradiso mtakuwa mnajiandaa. Paradiso mtakuwa mnajiandaa kuleta zawadi yenu. Barikiwe sana wana wa Mungu. Paradiso kwaya. Wakati Paradiso wanakuja, Goligota mtakuwa mnajiandaa. Walete zawadi yao. Hawa ni wajanja sana.
Sumbui. Hamnisumbui kabisa. Goligota, Goligota kwaya, karibuni, leteni zawadi yenu kwa mtumishi wa Mungu. Goligota, karibuni. Hawa ni Goligota, wameleta zawadi zao kwa watumishi wa Mungu, wanapendeza kabisa. Hawa ni Rehema Kwaya Bwana. Haya, pelekeni zawadi zenu sasa. Asante DJ. Hao usipozima mziki hawatoki. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kuwainua. Mungu ainue huduma yenu ikue sana. Mungu akuze imani zenu, muushinde ujana. Karibuni Goligota, wameniambia wana zawadi nyingine. Goligota, kama mko tayari kwa zawadi hiyo, karibuni. Karibuni Goligota. Karibuni Goligota. Asante DJ. Asante. Karibu mtu mmoja yeyote ni mnayempendelea ni nani? Nani aseme? Karibu mwenyekiti.
Mwenyekiti kwa Goligota pale jijini Mbeya, kwa utatumia sana. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ila ni kweli, maana hicho chungu kwa sisi wa ndio kwanza mimi nakiona. Amina. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu kwa ya Goligota. Haya. Naomba tuende kama ifuatavyo. Halmashauri ile kidogo niseme ya wilaya ya Kilimahewa, Mungu wangu. Makofi kwa katibu na mkuu. Mr. and Mrs. Joy Nyakaga wamependeza kweli kweli. Hawa watu ni watu wazuri kabisa.
Naomba watoto wote pamoja na walimu wenu, tokeni nje mara moja. Watoto wote tokeni nje. Idara ya vijana, karibuni kwa zawadi yenu. Hawa ni vijana wakiongozwa na mwenyekiti wao. Hawa ni vijana wakiongozwa na mwenyekiti wao pamoja na mshauri wao, mlezi wa vijana. Jamani, inapendeza. Naomba vijana msiondoke, mtasimama hapo hapo. Vijana msiondoke, toeni zawadi yenu, msiondoke. Wale kama haujapata chakula, naomba uende jikoni ukapate chakula chako. Asante. Hawa ni vijana bwana. Naomba msimame. Asante DJ. Asante DJ. Vijana hoi hoi. Usinipunguzie mwendo. Nisipokuambia. Haleluya. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Unajua kwa nini nimewasimamisha hapa? Vijana wangapi mmeshaoa na kuolewa? Wangapi mmeshaoa na kuolewa? Wangapi mmeshaoa na kuolewa? Haleluya, kanisa la Mungu. Mmewaona? Unajua ili kanisa niwaelewa sana. Makanisa mengine, mimi ndio maana nimewasimamisha hapa. Makanisa mengine ukitaja tu idara ya vijana, yaani mtu akishaoa tu jana, leo yeye sio kijana tena. Hawa ni watoto pamoja na walimu wao. Asante. Watoto ni taifa la kesho. Hawa baba turuke. Ruka, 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 ruka. Vigelegele watoto.
Sherehe hiyo. Chapa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutoa zawadi ni lazima nitangulize shukurani. Shukurani zangu za kwanza ni Julius Omela na kamati yake pia kwa kukaa na kuona ya kwamba mimi ninastahili kwenda chuoni. Walikaa wakaona ni muhimu na ninafaa kwenda chuoni. Shukrani zangu ninaendelea kuwashukuru kwa nafasi hii ambayo waliona vema nifike chuoni kujifunza mambo mengi, lakini pia ninapenda kushukuru mchungaji wangu wa parish aliyekuwa ananilea mwanzoni, mchungaji wa parish ya Kichangani Jacob Msuruza, ambayo ninawaomba wazee wangu mnipokelee. Zawadi ya kwanza ni ya kaimu mchungaji wa misheni, mchungaji kiongozi kaimu. Ninayo zawadi mikononi mwangu, naomba baba unipokee.
Zawadi hapa mikononi, Baba, ninaomba unipokelee. Mchungaji wangu kiongozi wa parish Leonard Msamo, naomba unipokelee zawadi. Lakini pia mikononi mwangu nina zawadi nyingine kwa mchungaji Jacob Msuluda, naye pia ninaamini hajaja, lakini ninaamini mwakilishi yupo. Nina zawadi ninaomba Baba, ni ndogo lakini naomba unipokelee. Mungu awabariki sana, muendelee kunilea ni mtoto wenu.
Asante. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namuuliza mzee pale makamu mchungaji kiongozi kama ana neno, amesema alishamaliza. Lakini niseme kwa niaba ya wote tuliopokea zawadi, niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana kanisa letu la hapa Kilimahewa, lakini pia mtumishi wa Mungu Jeremia Kasindi, Mungu akubariki sana baba. Tunakushukuru kwa heshima hii ambayo umeifanya kwetu. Naamini heshima hii umempa Mungu, na bila shaka Mungu anacho cha kukupa. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Lakini niseme moja kwa moja kwa niaba ya watumishi wa Mungu, wageni waalikwa, maana sasa mimi nataka nitoke kidogo na mzee hapa ili tuone namna ya kufika hapo kijijini kwake. Niseme tu kwa niaba ya wageni waalikwa wote, kama mchungaji wa parish ninawashukuruni sana. Mna mambo ya kufanya na leo ni Jumapili. Mungu wa mbinguni awabariki. Bila kusahau wamama watumishi, wamama wachungaji wa matawi, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na wachungaji wa parish hii wa matawi, Mungu awabariki. Wazee wetu wa kanisa wa hapa, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niombe wale tulioenda Kigoma tusimame. Niombe Bwana Kohoje uje hapa. Na mama uje huku. Ehe, njoo tu. Mzee Msuluzi anaye ameshafika, amekuja na ikili teki. Barikiwe sana. Asante. Ehe, niombe uje mama. Sasa hawa mnaowaona na mimi nikiwemo ni miongoni mwa watumishi ambao tulikwenda Kigoma. Tuliondoka pamoja na mama siku ya Jumatatu ya wiki ile iliyoisha nyingine ile, tukafika kule kwa neema ya Mungu salama kabisa. Kwa hiyo tukawepo huko Jumatatu, tukawepo huko Jumanne, tukawepo huko Jumatano, jioni baada ya mahafali tukaanza safari. Na mimi ninawashukuru sana watumishi wa Mungu kukubali kufuatana na mimi kwenda Kigoma. Mbarikiwe sana. Jamani, tuwapigie makofi mengi sana. Asante sana, tunashukuru. Mmeonyesha moyo kwa namna ambavyo mnampenda mtumishi wenu Jeremia. Kwa kweli tunayo mengi ya kusema, lakini tunawashukuru sana sana sana. Na niombe tu sasa wale wa mama wachungaji ambao wamekuja, chakula kimeshatumika, wameshakula watu. Niombe baada tu ya neno hili, tutakapotoka hapa pamoja na watumishi huku, tutakapotoka hapa ni vizuri tuingie kwenye nanilii kule, ili tu kama ni kuondoka basi tuondoke salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hebu kama una amani punga mkono namna hii. Lakini pia shukrani zetu zikufikie mchungaji wetu Msuluzi ambaye umefika, tutakupa nafasi utasema tunakushukuru, maana kabla hatujagawika kuwa parish ya Ilembo, hawa ndugu walikuwa wanalelewa na wewe, na hapa wameimba wimbo. Mimi naamini hata kama sisi tutatoka hapa, bila shaka atajichelewesha mpaka waanze kuchoma. Kwa hiyo ninaomba ile kwaya, ule wimbo mkiurudia wakati upo, inaweza ikakaa vizuri sana. Inaweza ikakaa vizuri, maana mlikuwa mnaimba asikii, si alikuwa hajaja. Hebu mpigie kama ana makofi mengi sana. Kwa hiyo mchungaji wetu na mchungaji kiongozi sasa, maana sio mchungaji wa parish tu, ni mchungaji kiongozi wa misheni na Kichangani. Tunakushukuru sana. Wakati ule unatumika na Yeremia, wewe ni miongoni mwa wachungaji waliopeleka jina la Yeremia ofisi ya wazee hapa, ofisi ya misheni, kwamba wazee naomba na huyu aende shuleni. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Yawezekana bila wewe saa nyingine hii hafla isingekuwepo mzee, tungekuwa nyumbani tunapiga maharage kule. Mchungaji wetu makamu kiongozi misheni yetu ya Mpanda, tunakushukuru baba, maana ninyi ndiye ambaye mmetusomeshea huyu, mmemsomesha miaka miwili. Sisi kama parishi kila mwaka tumekuwa tukilipa muhula mmoja. Mwaka wa kwanza parishi ya Kichangani walilipa muhula mmoja, na sisi baada ya kuwa parishi sasa tukamalizia huu mwaka wa pili. Tumemlipia huyu ndugu yetu safari ya study tour kwenda Zanzibar huko pamoja na ada ya kumaliza masomo yake. Tunawashukuru sana mzee, Mungu awabariki sana, na tuombe utufikishie salamu za shukrani kwenye ofisi ya mchungaji kiongozi. Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwainua. Tunakushukuru sana mchungaji wetu kiongozi makamu. Baada ya shukrani hizo sasa mimi niseme tu Mungu awabariki, na niombe sasa Msuluzia utakuja na wewe hapa useme machache. Yaani niombe jamani, siaseme hapa hapa. Alafu mzee, wakati ujaja mchungaji kiongozi Jacobo Msuluzia, hawa watu wana upendo. Yeremia ameona.